Akiwa ready anajua pa kunipata. Akiwa ready
Babake hataki kukua na yeye ama amekwambia anataka kukua na yeye?
Ningependa utulie kabla ukung'utwe.
niletee pepa zangu or anything ama kila kitu inaenda kuharibika hapa saa hizi.
Ameniweka airport, ameniweka airport, kumbe anakaa hivi aje?
Udemu unanipima. Unaona wale mademu wenye unabuild kitu alafu kumbe ako na familia ingine.
Ah, iko wapi familia yenyewe?
Una raise jamaa na do zangu. Mimi nimekuja bila kitu nikijua hata maybe manzi yangu at least ako na kitu.
Iko wapi familia? Ah, we enda.
Ona
We enda.
Imagine amefukuzwa US, kuna
sasa vituko zenye na face.
Haina shida, haina shida, but mi simtaki tena.
makosa ilifanyika. Au mtaki? Aende.
Aende tu.
Takataka yeye.
Eh, aende.
Nibu.
Atafute dem mwingine labda huko.
Ni majina gani unaweza mpea? Vile anakaa mchafu hivi.
Siri shit.
Sijui hata naweza muita umbwa.
Nyingi zenye asaidi. So yeye akiwa ready anajua pa kunipata.
Sitaki ufala drama za
Akiwa ready.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida, nawapenda sana. Unajua nini? Kama ni mara ya kwanza umefika huku, make sure umesubscribe. Nilikuwa nawaambia hivi, kama unataka suit, Senator Suits, wanatengeneza suits ambazo ni best suit ambazo ni kali sana. Na kama unahitaji kupimiwa suit, unataka suit ambayo ni best kabisa, Senator Suits wanaunda suits. Naweza kupea, ukini text na kupea namba ya mwenye anaunda suits kama hizi. Wanaunda suits ambazo unahitaji. Saizi wameniundia suits zaidi ya 20. Na director nimulikie huko. Pole pole tu. Kuna hawa Njeri ametuita, anataka kuongea na sijui wana discuss nini. Amemuita. Anaitwa nani? Nimemwita Njeri, si Njeri, anaitwa Kendi. Njeri tulimaliza story ya Njeri. Saizi tuko kwa Kendi. Njeri alisaidika, daktari alimsaidia Njeri, saizi alifurahia. Kendi sijui wana discuss nini, ameniambia anataka kukutana na huyu. Unajua alisema nini? Nataka kuonana na huyo Mburukenge. Sitaki asikie kama kijana aliitwa Mburukenge. So cameraman wewe nenda tu. Sijui saizi wana discuss nini, lakini aliniambia mambo vipi? Mara nyingine nakusalimia mara nyingine.
Poa sana.
Nimeona niwape muda kidogo maana nimeona mkigombana, nimewacha nikabidi nisonge kidogo. Sijui mnagombania nini bro.
Sasa ameniita.
Ehe, amesema unajua alinipigia simu niseme venye aliniambia.
Yeah.
Alinipigia simu akanambia, wewe ndio unajiita eti Johncena Silver TV. Hata hakusema John Cena, John Sylvester TV, alisema hivyo.
Sasa unajua last
Akaniambia nataka kuongea na hiyo Mburukenge.
time alitoka tu na madharau. Sasa like sasa wakati ameitana sasa hata sioni kama amekuja na mtoto mwenyewe tena.
Alisema nataka kuongea na Mburukenge. Mburukenge ni nani? Mburukenge ni nani?
Ni yeye anajua ni yeye.
Ni yeye. Unajijua.
Naenda tu straight to the point because mimi nilishajieleza the other time. Eh?
Mmekuwa mnazungumza nini sasa?
No, nimekuwa tunamuuliza like mbona hajakam na mtoi because kama alikuwa nani, kama ameniita inamaanisha maybe there is something ame make up like her mind or something, eh? Yeah, so at least angetokea hata na mtoto because mi sija nini bado like yeah, unajua kitu najaribu kumaanisha. Like at least atokee na mtoi. Ama sijui like nini specifically ameniitia. Cause mi nilishajieleza the other time akatoka na mahasira hivyo, so sielewi.
Sasa Na juzi unajua alikuwa ameniambia alitusi daktari kwanza, ukumbuki?
Yeah, si ndo nakwambia last time ametoka na makasiriko mingi sana like someone mwenye hatarudi. Sasa sijui mbona amenipigia simu.
Unaona mimi pia nimeita daktari, daktari huko.
Ati hujui mbona nimekupigia simu? Hujui mbona nimekupigia simu? Mtoto wako unadhani anasomea wapi? Unadhani hiyo shule anasoma analipiwa na upepo ama?
Yes.
Eh?
So John Cena kuna vitu zenye like
Hakuna cha John Cena hapa, ni sisi wawili. John Cena atanisaidia kulea mtoto.
wewe umeona last time I was like
John Cena atanisaidia kulea mtoto. Kama unaongea hiyo ufala, ah ah. Aende asonge hiyo side ingine nisonge karibu.
umeniita.
Utaki akae karibu kabisa.
Eh.
Bro, sasa mama amesema usonge karibu mbali bro.
Aya, asonge.
Ah, haina shida bro.
Siwezi songa, nguvu, asonge.
Eh?
Hata mimi nikae tu hapa.
Akae mbali.
Mimi niko kumsikiza mbona ameniita like why?
Why?
Eh, mbona ameniitana because last time ametoka na mahasira mingi.
Bado unaongea ufala, mbona nimekuita?
Yeah. Ni kujieleza tu.
Baba ya mtu. Baba ya mtu.
Because last time you remember very well nilikupea tu like haikuwa like a condition or something. I was just genuine. Nilisema because it's something I never knew. So mi niko ready to take any responsibility about the kid and everything. Unaona?
Na si ungekuja useme hivyo, unasema ati hujui nimekuitia nini?
Yeah, no, that is what I said. Sasa wewe hujaniambia kwa why umeniitana because mi nilijaribu kusema hivyo last time ukaleta hivyo.
Na si ungenyamaza usikie, umengojea niongee na mwenye nilikusaidia kuita ama ni wewe mwenyewe ulijileta?
Hebu muulize bro.
Unajua sasa mimi nimedugua tu. Nikudugua ama nikufanya nini director? Nikudugua.
Kudua ni kukosa maneno ya kuongea. Waswahili watuambie. Daktari angekuwa hapa, daktari Mswahili angetuambia. Dua. Daktari amesema kupiga kudua. Ni sawa. Daktari, kama director amenidanganya mniambie director wangu ajue ni mjinga. Lakini director wangu si mjinga. Labda maneno ameongea ndio ya ujinga. I'm sorry kwa hiyo.
Yeah.
Daktari na
Huyu mtu nimemuitia, nataka ajue mtoto wake anasoma na nataka yeye mwenyewe ndiye asimamishe. Hizo ni nini zake. Yeye ndiye ajue mtoto anasomea wapi. Nataka hata kumchange shule, yeye ndiye amsimamishie. Mimi siwezi soma na mtoto anasoma shule ya Kibaki na babake ako majuu. Nataka mtoto wangu aende international school. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Shule ya Kibaki ni gani?
Hizi za government ziko na watoto almost 50,000 na wasaidii. Mimi nataka ampeleke mtoto group of schools. Si alijitahidi akaingia majuu, pia mtoto wangu asome maisha ya juu ama aende na yeye.
Na bro, huko unajua kwanza kabisa.
Sasa si hiyo ilikuwa hiyo ni kitu ya kushindwa kuniambia the first day. Mbona sio ulikuwa umemema bao? Nasema nataka I can take responsibility za mtoto, wewe uko hey, kumbe ako shule ya ufala na mtoto anafaa aende shule fiti. So ungekuja na yeye. Ungekuja na yeye tuone kitu tunafanya.
Ati shule ufala.
That is something tungesolve kitambo.
Hiyo shule ufala ni mimi namlipia bro. Ujaitoa hata 5 bob kwa hiyo shule ufala.
Okay, I'm here to listen, eh? I'm here to listen. So wewe niambie vitu zenye unataka.
Nimesema aende shule ya ubabi. Brother yangu amemaliza form 4 pia nataka umshughulikie juu aende majuu.
Enda US.
Eh.
Juu umeona anapeleka watu.
Siwezi kaa na brother yangu. Si anapeleka.
Si unaona last week nimekuonyesha video akipeleka watu.
Pia mimi nataka sasa apeleke wetu.
Ikiwa airport JKIA.
Wewe unataka nipeleke brother yako US kwani pia nilipea mimba? Nimwacha na mtoto ama?
Shida yako wewe bado ulishanipea mimba pia ulijiingiza kwa shida yake. Maisha yake pia inakuhusu.
So hapa tuende straight to the point. Hapa hata yenyewe kama ningekuwa na kudate, singekuwa na date your family. Ni wewe ningekuwa na date. So I'm here to listen everything concerning the baby.
Concerning the baby. Hata huyo baby upati kama ushughulikie anko yake.
Okay, what's your condition?
Ndizo condition, mtoto wangu aende group of schools, anko yake pia amfuate, asaidike. Siwezi na pia mimi napata monthly allowance, sina kazi.
Eh, hizo ni gani sasa bro?
Ana kazi eh.
Hiyo sasa ni gani bro?
Hiyo ndio majukumu ya kujiingiza kwa nini?
You know, hapana.
Uzazi.
Unajua sasa hapa hivi monthly allowance ya someone like baby mama monthly allowance na wewe uko na bwana.
Unataka allowance
Allowance, si nilimzalia.
ya pesa ngapi?
He, hata mita, si yako majuu. Aya, mimi nataka M. Siwezi ishi huku pia mimi nataka kuishi Karen.
Milioni moja.
Hiyo ni employment buda. Hiyo ni kama it's a source of employment. Mi nataka kusaidia mtoto na kusaidia baby mama wake, lakini hakuna conditions za upuzi kama ati sijui monthly ati allowance. Kwani are you my woman?
Anataka kutusaidia na nini? Kwa hiyo ndio usaidizi tu sisi tunataka, wengine tunaweza jisaidia.
No, tell me whenever the baby needs anything, school fees ndalipa, anything, uniform from everything, just tell me everything that concerns about my baby. Yeah. Vile watakula vile, na of course wewe ndo uko na yeye hapo, so I will sort everything, but si mambo na allowance, ambie bwana wako.
He, ati bwanangu. Mimi mwenye alinizalisha ndo bwanangu.
Na si ulisema juzi kuna bwana ama umeshasahau? Ulisema uko na ulimtafutia dadi.
He, huyo alikuwa tu kusongesha masaa juu huyu aliniachanisha. Sasa nikae na mtoto alafu nijilie na kutu ama?
Ni kama
Siwezi jilea na kutu na kuna mabwana nje. Sasa si huyu ako na responsibility, yani ile mimi na mtoto wake. Sasa since ameamua kuturudia.
Kwa hivyo uliamua kutu haiwezi kukupika. Lakini sasa amerudi.
Ndio hizo sasa responsibilities. Kama anawezana nazo tunarudi vile tulikuwa.
Na kwa nini ulitusi daktari? Kabla tuendelee na hii story tunaendelea sasa hivi. Juu daktari ndiye alijua, alifanya ukajua huyu yuko hai, baba mtoto yupo, juu ulisema alikuwa mkonde. Unaona saizi?
Daktari sikumtusi, you know like the first time hujui rada ya mtu. So
Na ulisema eti ulisema sijui ulimtusi vibaya. Watu shughulikia. Alafu watu wamekukomentia vizuri, ni kama wamekupenda sana, wanataka uolewe na huyu.
mwenye ananioa hataki hadi haezani na responsibility zangu.
1 meter. 1 m.
1M. Aliniacha hivi, hakuniacha hivi, ni mimi nimejimaintain hivi vile niko hivi. Anajua naishi wapi. Na nimejimaintain mimi mwenyewe na sina kazi. Nataka sasa vile amejirudisha, nataka kukaa sasa nikaa niko na bwana. Si single mother.
Na uko na miaka mingapi? Ama inihusu?
Niko na 29.
Anasema unasikia miaka anasema?
We, sasa mimi hapa. Unajua
Anakona 29. Wewe kweli uongo.
Niko 29, nilipata ball niko 25.
Uongo.
shida sikuwahi kuuliza hata age yako wewe. Sijui aliniambia 21 ama ngapi.
Atuko niulize uongo.
21. Ulimwambia 21, anasema 21.
Uongo.
Yeah, alikudanganya.
Kwani ushakuwa tena age yangu tena?
Kwani ushanipita? Umeenda mpaka mbele yangu.
Unaona, acha nikwambie Johncena. Acha nimwambie sasa. Ya like
Miaka yangu iwahusu, mimi mnishughulikie mambo yangu na mtoto.
unaona kitu yenye nafanya.
Miaka tumeachana nayo. Below 25 uko sawa.
Unajua utokangi from nowhere someone that you separated from, alafu tu you join, una connect tu wire like, you know, like nothing happened.
Alafu unajua watu wako na miaka 29 hawaroboki vile anaroboka. Wako wamechanuka.
Eh, hao ni watu wenye wamepigwa na life mpaka like wanataka tu like wase wametulia tu.
Unajua saizi
Yeah, so mimi ndamsaidia lakini atafute kazi. Eh, atafute kazi.
afanye kwanza, tafute kazi afanye.
Tafuti kazi, wewe ndo unaniwekea hiyo kazi sasa.
Or I'm going to do everything in one condition.
Ama unitafutie passport pia mimi na mtoto wangu na brother yangu tupande ndege.
I'm going to do everything in one condition, bro. Like if you unataka kupata your allowance as you said. And if you want your bros you wherever hizo, I don't care about that. Like if you're gonna concentrate on that, then I'm going back with the kid. Nirudi na mtoto US. Then wewe utapata hiyo kila kitu yenye unataka.
Uende mtoto kwanza. Halafu mama ba.
Sasa amesema anataka kupelekwa nini like a big school or something. Yeah.
Nataka asome karibu na mama yake. Mtoto anafaa kutoka karibu na mama yake akifikisha 18 years. Unataka ulitengeneza nini yako lini?
Bro, like umeona challenge yenye nimekuwa nayo when I came, eh? So saizi I'm off women.
Hutaki kabisa story.
Kitu nataka if kama nataka ku take responsibility and everything, yes, nimekubali kuzitake hata akikaa na yeye.
Umepiga break.
Lakini whichever hizo zenye amekuja nazo sijui allowance, bro, she's not my woman. So sa amesema amechoka na nini like ana struggle na mtoi. Yes, mi niko well off. I can take care of the baby very well. So nirudi na mtoto US, then yeye ni mlink here and there, kama hizo pesa anataka nimpee, amwambie aseme pesa ngapi. Yes, aanze miradi yake. Mtoto sitamnyima kumuona.
Na what
Yeah. Like yeye kitu yenye anafanya sahi.
Na what if uende na mtoto na mama pia?
No, sasa unajua itategemea bana, mama anaenda kufanya nini?
Hakuna mtu anaenda na yeye bila mimi. Acha ajichokeshe hapo na statement zake. Acha ajichokeshe ati naenda na mtoto. Naenda na yeye wapi? Hizo miaka zote umekaa bila kumkujia, sasa ndio unakuja kumchukua.
Kwanza nime get point, eh? I think to make everything clear. Hata kwanza nataka tuende DNA.
Unataka DNA.
Yes, nataka sasa tuende DNA sasa. Sikuifikiria but I think
Anasisitiza sana.
yeah, nataka tuende DNA.
Uamuzi mzuri eh? Lakini daktari pia atatuambia. Wewe uko ready unasikia DNA.
Mimi niko ready na DNA juu si mimi niliwatafuta, ni yeye mwenyewe alinitafuta.
Of course, mama, wewe ni mama ya mtoto, so whichever any man you must be the mother of the child.
Kwa hivyo ukisema DNA, kwa hivyo daktari hujaridhika na mambo ya daktari.
Eh?
Juu daktari anasema mtoto ni wako.
No, like
Hujaridhika kabisa.
unajua conditions zimekuja hapa.
Juu mimi nataka nipigie daktari pia.
Unaona
Daktari alikuwa anakutana na yeye.
conditions zenye zinakuja about my baby ziko very harsh. Unaona? Yeah, hazichukuliwi like I'm the father. Ni kama some blackmail, you know? Sasa kupea baby mama allowance, what is that?
See, you are blackmailed. Umekaa 5 years bila huyo mtoto, mimi pekee ndo nimekaa nikimwangalia.
Okay. I'm going to compensate you.
So who is
Kama hiyo ndo unataka, I'm going to compensate you for how you've been surviving with the kid and everything.
Thank you.
Lakini allowance ya monthly, forget. Forget about it.
Hello daktari, habari ya sasa?
Ndio, nipo salama. Habari yako?
Nimekungoja, ulipatana na jam?
Ndio, wala gari langu liliweza kupata hitilafu kidogo barabarani, ndipo ikabidi nimechelewa kufika.
Sawa sawa daktari, tunakusubiri.
Ni sawa hilo. Baada ya muda mfupi nitakuwa pale, wala nipe dakika 3 tu, unanielewa John?
Eh, nakuelewa daktari, acha niache kukusumbua. Niko na hawa watu wenye ulikuwa Nilikuwa nimemwambia naenda kukutana nao ukanikubalia.
Lipo sawa, naliona katika mtambo kwamba mnaendelea na mazungumzo sasa hivi,
Sawa sawa, asante.
na wala anafika hapo muda mfupi.
Sawa.
Sawa hilo.
Daktari anakuja. Unajua lazima umuelezee kwa nini ulimtusi, ulimwambia sijui ulimuita nini? Chokora nini unaita daktari chokora?
Sikumwita chokora, nilimuita mwenda wazimu.
Oh, mwenda wazimu. Mwenda wazimu na chokora kuna utofauti.
Hakuna tofauti lakini sikuwa namaanisha though. Ni ile hasira za huyu mtu pia.
Ama ulikuwa unaamini pia.
So nakwambia mara ya kwanza. Sasa sikuwa najua ni yeye alimfanya huyu akajua kuna mtoto. Sikuwa naamini. Like ni ngumu kuamini.
Sasa bro, vipi sasa?
Kwanza nikaa hapa na nisikie sasa huyu mama vizuri sasa.
Nataka kukaa karibu na yeye.
Na uchunge kofi isikuwe next vile umekuja.
Eh? Achunge?
Kofi isikuwe next.
Kofi.
You know, as much as we are not together, respect the key.
Juu anaongea vitu hazieleweki.
Yeah, respect.
Heshima tu.
Heshima muhimu, like you have to respect a man and of course I respect you too. So haya, sasa nimemwambia hivi eh? Yeah. Nimemwambia like I need to be also fully association, like my full association with the baby also. Juu mimi nataka nijue because she like sijui hata ni hii ama she. Kwanza ni kijana ama msichana?
Kijana.
Yes. At least nataka pia to mingle here and there. You see what to do.
Na uchunga sikudanganye, naweza kuwa ni msichana akwambie ni kijana.
Yeah, mi nitaona tu like bro, yeah, Maluya and features zinakuanga tu ukiona mtu. Ukiona mtoto lazima kuna hiyo resemblance fulani yenye amekuwa amefuata mama kidogo na mzae zaidi. Eh, mzae zaidi.
Mzae zaidi. Okay.
So that is what I want to see. At least nataka pia mimi ni mingle na mtoi. Huyo ni mwenye anachukua inheritance yangu bro.
Na ni kijana.
Yeah. Kwanza ni kama ni kijana, that's the best.
Hapo umefurahia.
Hii kuharibu pesa kwa wasichana, then I better spoil on my boy. So that is the condition yenye mimi nataka. Nikuwe free, like there should be a freedom with me and the baby.
Juu watu walikuwa wamesema kwa nini daktari anakuja na mambo ya baby mama badala ya kusaidie. So unajua daktari akiona jambo haezi zuia hilo jambo lijulikane. So anajua mambo yote atakufanyia. Kusema arudie na baby mama, so watu wana complain daktari kwa nini amesema urudiane na baby mama, amesahau mambo na pesa. Daktari si mtu mjinga, unaona? Kuna watu niona walikuwa wamemjibu huyo mwenye alikuwa amesema hivyo, daktari anajua kitu anafanya. Daktari anaona mbali kuliko sisi, unaona? So hiyo ndio kitu naweza kuambia. So umesikia amesema kijana ndiye ata inherit mali yake, sio wewe.
Hiyo ni vizuri, si vibaya. Pia ni vizuri, si vibaya. Bora ameamua kuchukua responsibilities, lakini mimi lazima hiyo allowance nayo lazima itikishiane.
Allowance ya 1 meter.
Hapana, nimesema I will give her compensation, not allowance. Me, I cannot work my ass off for you. Yeah. Akona mwanaume. I cannot feed another man. In fact, I have a very big house. Na iko na rooms mingi. But lately sasa niko in a 3 bedroom.
Ama unaweza amua umpeleke na
Wanaweza kaa hapo.
Hiyo nyumba Kenya inaingiza wasichana wake wenye wanamuibia ndiye anataka kunipeleka na mtoto. Mimi sitaki laana tafadhali.
Okay, and then condition remains, you give me the baby.
ama unaweza taka kurudiana naye.
Hakuna baby. Ndizo tu, hizo tu ndo vitu nimemwambia tunarudiana vizuri sana. Hakuna kitu ingine.
Akupee mita kwanza.
Anipea mita, brother yangu aende majuu, mtoto wangu asome shule ya ubabi. Hivyo tu tumemalizana.
Ubabe ni?
Maisha ya majuu.
Oh.
Ice group of schools.
Okay. Na amekubali kwenda naye US. Na ni kwa nini hutaki?
Hakuna mtoto anaenda US. Inakuanga pia imeandikwa kwa sheria, hakuna mtoto anafaa kuachana na mtoto wake kama hajafikisha 18 years and above. Haezi.
Anaweza achana na wewe kama ako na uwezo kukuliko.
Haezi, yeye naye pia mimi siwezi kubali. Ako na uwezo aende amekuwa akimlisha. Si ati nimemwambia sina uwezo, ni ile nataka support ya baba pia.
Na kama huna uwezo kwa nini unamwomba mita?
Sijui ndo hiyo ndo yenye siwezi afford sahi. Hizo zingine niko nazo.
Ama unataka kukua, ama watu wangu mnaona kitu inaitwa gold digger GD. Unaona kitu inaitwa GD? Ama unajua GD? Kuna kitu inaitwa GD na DS. DS ni D, ama kuna DS. Unajua DS ni nini? Bro, unajua DS?
Yeah, like Haina haja ku explain hizo vitu bro man.
Ni nini? Niambie tu kama wewe ni mjanja wa Nairobi, niambie tu.
Like
DS eh?
DS. Bana, mimi nimeikaa Nairobi muda mrefu kweli bro.
Lakini wewe ni mgeni Nairobi eh? DS ni dress spell. Uko nayo? Unana hiyo anataka hizo maneno.
Mkenya mgani akuwe na hiyo?
Hmm? Na wewe sasa tangu kuja mambo imekuwa sama bado?
Yes. Kwanza nahitaji kumeet daktari like nataka nijue way forward because time manze imeenda.
Na vitu zako.
Time imeenda.
Daktari anakaribia. Acha nimpigie.
Time imeenda na sasa hii wakati ingine ya mtoi iliingilia manze inachukua muda kushinda manze what I've lost. So kama anakubali nimpe hiyo like whatever say compensation. Yeah, kama anataka compensation is okay. Na kama anataka sijui mimi nianze tena kulisha sijui bwana wa mtu ama nini. But mambo na relationship saa hii sijui turudiane, someone we broke up, you know the reason, I have my own reasons why we broke up and it's not necessary for me even to speak it here. So mimi kama child support I'm ready. Anything else my friend I'm not.
So umesema brother yangu mpeleke majuu. Hakuna allowance unanipea.
Brother yako mwambie aenda hustle Nairobi kama wanaume wengine.
Na unataka kunirudia.
How old is he?
Amemaliza shule juzi, mimi ndo namwangalia kama mama yake, unanijibu aje hivyo?
Yes. Pelekeni huko, pelekeni huko ati bro man. Ni wewe kwani nakuoa?
Ati nimpeleke wapi?
Shenzi.
Ati hebu simama hapo, nimpeleke wapi?
So brother yako just in case nakuhurumia for example, I'm going to give you 2 million.
Nimpeleke wapi?
2 million and you give me the baby.
Hiyo 2 million ni allowance ya miezi 2 pekee.
Okay, miezi 2 then that means you have money. Stop disturbing. Mi nataka ni jali about my baby and kwanza nakusaidia. In fact, I'm giving money. Utaanzisha any business, the kind of business you want, anything you want. So, ni wewe nasaidia.
Unasaidia nani? Hizo ni responsibilities zako.
Okay. What was the essence ya kuniita hapa kama kuna do?
Anataka mita kutoka kwako, anataka kukutoanisha.
A million is not a problem. I can give you a million.
Si anaweza spend nao mademu wenye hawajamzalia.
A million I can give you. A million is not money.
Kwangu mimi ni ngumu.
A million I can give you that.
Unajua chenye anakasirikia ni ulipeana demu, ulikuwa unatumianga demu, aliwatch hiyo video, hakuwa anajua.
Mi kitu inanishangaza.
No, she was my ex.
Yaani yeye alinikumbuka juu ya wasichana. Kama sio daktari kukusaidia kukurudia vitu zako na wasichana wako, ungejua uko na mtoto.
She was my ex. Na in fact underline that daktari. Inamaanisha mimi sikuwa najua. So my offer 2 million.
Huku unajua kwa kitanda tulikuwa na daktari ama?
Uende na mtoto.
Hakuna 2 milioni unaenda na mtoto.
2.5.
Mpaka na bargain 2.5. Ni kama unauza, eh?
Acha ashinde hapo. Acha ashinde hapo.
Okay, wewe unataka nini?
Huyo atakubali hiyo tu.
Nimeshakwambia kitu nataka, ati mimi nataka nini? Unasikia kichinku ama?
So wewe mimi kukuwa na mtoto karibu hiyo ni kazi. Wewe kwako it's an employment.
Ulinizalisha na umeambiwa ama gold digger bro. Si ulimjua niko na mtoto?
So bro,
Ndio hiyo.
Ushakubali you are god digger.
Ama gold digger nimeitikia.
I raise my case. Atanitafuta kama ako serious. The reason as why I left her ni because ya hizi drama mingi zenye asaidi. So yeye akiwa ready anajua pa kunipata.
Sitaki ufala drama sana.
Akiwa ready wewe. No, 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 I don't fight with women. Unasikia? I do not fight with women.
Hey, don't fight with women. I fight with men.
Bro, atanitafuta akiwa ready, sawa?
I fight with men. Unaenda wapi?
Hey.
Usimpige kitu. Unataka kumuumiza? Bro, hata umekasirika.
Ah, mtu sana shenzi sana.
Utaki kupiga yeye.
Ah, atanitafuta kama ako ready.
Aheshimu mwili.
Ah, hapana, wasichana though I don't siguzangi wanawake lakini ako na ufala sana.
Sasa daktari si anakuja tu basi, subiri daktari aongee na wewe kidogo ndio uende ile shughuli yako ya pesa.
Ashafika.
Anakaribia kufika.
Acha akuje naye nieleze mazee, nimengoja sana man time.
Huyu demu sasa nilikuwa nataka pia ongea na daktari, sasa mmekosana.
Ah, acha aende like she doesn't know what she wants. Acha kwanza decide. Of course kama yeye ni mama.
Mimi acha nipige daktari mwambie huyu msichana anataka kuenda.
Kama yeye ni mama wa mtoto then anafaa kuwa anajali mtoto. So she should accept. Mimi nitakuwaje ndalipa aje vitu kama siwezi kaa na mtoto?
Watu wangu subscribe, next part inakuja. Bye bye.